Hawezi kuwa mkombozi wa mpira wa taifa hili. Nionyeshe wachezaji watano na wajua wewe ambao Yanga imeanza kuwa train kuanzia kwenye soka academy au kuanzia timu ndogo mpaka national level, wamefanya vizuri na wana majina makubwa. Nitajie, ukiwataja kwa 20,000 sasa hivi. Taja wachezaji watano tu ambao Yanga umeona ilianza kuwakuza wakakuwa kwenye timu kubwa, leo wakafanya performance kubwa na wakafanikiwa kisoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wataje watano.
Hebu tuende kwa hii soka school.
Maana yake hakuna, yeye ni maigizo tu.
Maigizo vipi?
Ila mimi mfano ninao.
Maigizo vipi?
Nakutajia Simba sasa.
Twende kwanza.
Tulia. Nakutajia Simba sasa. Ndio nikwambia yale ni maigizo na vini macho, ni upigaji ule.
Sawa. Sawa.
Kuna sehemu wamechukulia fedha nataka kwenda kupiga, unaelewa? Ni hivi. Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ametengenezwa na klabu ya Simba kuanzia kwenye academy level, kuanzia kwa timu ya vijana, akaja senior team, akaja national team, amewika ndani na nje ya taifa hili. Uongo? Kuna kiungo ambaye Jonas Mkude mzawa miaka hiyo kuna ubora wake nani? Yanga wamesubiri miaka 17 kumpata Mkude. Yanga wamemsubiri toka atoka academy miaka 10, miaka 7 ya Simba ndio akamchukua Jonas Gerard Mkude kutoka wapi? Now we are proud of Gerard Mkude, tumemtengeneza sisi. Hiyo ndio maana academy, ili uone output yake, ile positive result. Unanielewa? Nani asiyemjua Jonas Mkude? Simba wamemtengeneza, Yanga amemtengeneza nani? Tuone mchezaji mwingine wa pili. Juma Rashidi Juma, unamjua? Rashidi Juma tumemtengeneza sisi kuanzia timu za vijana, alikuwa asimamiwa na meneja wetu Patrick Rweyemamu. Kaja timu kubwa, senior team, kafanya vizuri mpaka timu ya taifa. Hujamuona? We are proud of him. Nikutajia mwingine? Taja kwako wa Yanga hayupo. Hayupo hata huyu. Hata huyu. Juzi tunamchukua Vedastus, bwana mdogo, unamjua Vedastus? Unamjua? Bonge moja ya defender. Yuko Simba pale. Utaanza kumuona. Tumemtengeneza sisi.
Yeye huyo anamjua, muulize yeye unamjua?
Kwa ukizungumzia soka la vijana, Simba ndio baba lao.
Yeye anamjua huyo.
Yanga ni maigizo.
Huyo mtu anamjua lakini huyo anamwelekeza anamjua.
Kule vichekesho.
Usimwambie tu maelezo, unamjua, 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 unamjua.
Umeelewa? Kule ni vichekesho. Umeelewa? Kwa yale zile Yanga wametafuta tu namna ya kutaka kupiga piga hela basi.
Yaani unamjua huyo? Anamtaja. Huyo unamjua? Hamjui.
Lakini hakuna development, hakuna consistency. Kwa taarifa yako, hizi press za soka la vijana zimeanza kabla wewe hujawa mwandishi wa habari. Yaani hazijaanza leo.
Sawa tu. Sasa baada ya kutujulisha hayo, hebu tuje tuiangaze hii Yanga Soccer School.
Nimekwambia haina manufaa kwa Yanga kwa sababu haitoendelea. Mwaka kesho mwezi wa 6 atakuuliza Yanga Soccer School imefikia wapi? Na baada ya miaka 5 atuambie mchezaji huyu hapa alianzia Yanga Soccer School, akapandishwa daraja, akaja timu kubwa, baadaye akasaidia taifa, baadaye akafanya vizuri nje ya nchi.
Yaani kwamba Yanga Soccer School hauipi miezi 6.
Miezi 6 mingi kaka, miezi 3. Miezi 6, miezi 6 mingi. Pale ni maigizo tu brother. Nimekwambiaje? Kama wewe hujawa mwandishi, mimi miaka hiyo nasoma Makongo PCB. Nilikuwa natembea kwa mguu kutoka Mwenge, Lugalo, na kwenda kusoma tuition Mchikichini Kariakoo. Jengo la Yanga pale nilikuwa tunapita sisi pale, ndio faida tucheza Mchikichini. Tunawakuta wazee Yanga pale wanazungumzia soka la vijana. Miaka hiyo wewe bado hujaja mjini, na hizi mic hazipo.
Alikuwa amezaliwa. Alikuwa amezaliwa huyo, unamuona bado mdogo.
Miaka hiyo mimi natembea kwa mguu, ukuta pale nje pale wamekaa nje pale, wadanganyana soka la vijana, soka la vijana. Kumbe hakuna kitu.
Alikuwa amezaliwa huyo.
Miaka hiyo wewe Yanga ya juzi, uongo mtupu, wanadanganya watu. Miaka baada ya miaka mmoja mpaka kesho waulize wa ile soka skuli imeishia wapi? Watapita kushoto, wengine kulia.
Mwezi wa kwanza ada 600,000, miezi inayofuata 400,000. Wamerahisisha kwa tumeona watoto wengi ambao wameanza, lakini pia hata wewe una familia.
Umesema wewe.
Huwezi kumpeleka mtoto wako Yanga Soccer School.
Sasa mimi na familia yangu, mtoto wangu kampeleke Yanga skuli. Na kichani.
Tunaondoa ule usimba na uyanga, tunazungumzia faida ya mpira.
Na kichani. Hakuna matokeo, utampelekaje kule? Mimi nitampeleka soka la vijana ya Simba, bwana Matola, jina langu huyu hapa, huyu mfanyie trial, mlemle, mfundishe msingi ya soka. Mwe mamwe, jina langu huyu hapa.
Bwana, ngoja nimalize mimi. Kwenye hii issue ya miundombinu bwana, nikasema nikikutana na wewe sitaacha kukuuliza. Ally Kamwe alisema atahakikisha anapambana mpaka mnapata basi lenu Iringa.
Hivi wewe kuza swali. Nani kamtuma Ally Kamwe? Sisi mashabiki wa Simba hatujamtuma Ally Kamwe atusemee.
Alimtuma Ally Kamwe.
Sisi tunaye msemaji wetu Amejari. Kwa Ally Kamwe anasema nyuma yake iko nani? Chome. Yaani huyo Ally Kamwe anawaambia hizo taarifa, nyuma yake iko nani?
Si mashabiki wa Simba tunaye msemaji wetu, hatujamtuma Ally Kamwe. Hivi wewe leo mashabiki wa Simba tutazungumzia Ally Kamwe kweli?
Labda usikute labda kuna ile anasema nia njema.
Nia gani wewe njema kwa Ally Kamwe? Nikwambie kitu, kipaumbele cha mashabiki wa Simba sio gari. Mashabiki wa Simba tuna vipaumbele vyetu sisi. Kipaumbele cha mashabiki wa Simba ni ubingwa. Kipaumbele cha mashabiki wa Simba ni kufanya vizuri CAF Champions League. Hicho ndio kipaumbele cha mashabiki wa Simba, na wala sio gari. Unaelewa? Kwa hao wanaulizia gari, wana sababu zao za kuulizia gari.
Sababu zipi? Kuna mtu atataka kujua. Kuna mwana Simba nimemwona nyuma yako.
Kamuulize Ally Kamwe ana sababu gani? Kwa sababu Ally Kamwe siku hizi ameshakuwa msemaji wa Simba.
Kwenye ile video yake alisema anapoona hakuna gari hapa.
Kamuulize yeye. Umeelewa? Kamuulize yeye. Sisi mashabiki wa Simba vipaumbele vyetu ni ubingwa wa NBC Premier League, ni CAF Champions League.
Sawa, kwa faida ya wana Simba, lakini wewe pia ni miongoni mwa mashabiki wanaosikilizwa zaidi wa juu. Taarifa za hii gari, unaweza ukatuibia tu hata siri. Gari itakuja ama gari hakuna, yaani hata zile za kikacheli.
Hivi nikuulize swali, wewe gari ya Simba ikija isipokuja wewe inakuhusu nini? Yaani gari ije au isije wewe inakuhusu nini? Inakukosa nini wewe kwa mfano? Yaani kwa mfano tuseme okay, isije wewe, kwa utafanya nini isipokuja?
Ni miongoni mwa ahadi lakini za Jayrutty.
Unajua maana ahadi? Eh? Ahadi sio deni. Kama mimi nakuahidi 50,000 hapa kalishtaki uone kama utapata 50,000. Upati.
Yaani kwa wale wanaosema waliosoma Cuba, kwa waliosoma Cuba ni kwamba gari hakuna.
Ahadi sio deni. Ahadi sio deni. Alafu sisi vipaumbele vyetu sisi sio magari. Nimewaambia vipaumbele vyetu sisi ni ubingwa. Magari nyinyi vipaumbele ndio magari. Sisi vipaumbele vyetu sisi ni ubingwa. Tunachofocus na Simba ni ubingwa wa NBC Premier League na CAF Champions League. Basi.
Umejibu ya kama issue ya gari, lakini aligusia pia issue ya uwanja kwamba Jayrutty aliwaahidi pia uwanja.
Wao Yanga na uwanja, si bwana sisi tunao Bunju pale. Yanga na uwanja. Mbona nyinyi mwaulize maswali muhimu? Hivyo unaanza kumsikitikia mwenzako jana wakati mwenyewe una njaa, unapiga miayo. Yanga yenyewe uwanja hawana pale, wana uwanja Yanga. Sisi Bunju tunao, mbona hawaulizi? Haulizeni nyie Yanga, mbona mashughulikia ya Simba ya kwenu yamewashinda? Wao hata vitanda hawana, wanazungumzia masuala ya Simba na uso. Waulizeni Yanga, mbona nyie uwanja hamna afu mnawasemea Simba? Wao wenyewe uwanja, sisi uwanja tunao Bunju pale, ziko hekari 25 sio uwanja. Kwa nini nyie waandishi wa habari hamwafuati Yanga, hamumfuata Ally Kamwe mkamuuliza uwanja wenu uko wapi?
Kwa tumeshasema GSM anawakamilishia
Wapi? Acheni uongo bwana.
eneo la Jangwani.
Wapi mbona unajenga? Tunataka uliopo. Nyie hamwaulizi maswali magumu wakawajibu. Kaulizeni wajibu. Mbona mnafuatilia Simba wewe? Yeye amewashinda. Yaani wewe unafuatilia mwenzako ameshinda njaa. Wewe mwenyewe unapiga miayo, unaweka kula. Inawezekanaje?
Bwana mimi namaliza hapa. Bwana, nimekumbuka hapa kauli ya marehemu Ruge Mutahaba. Mimi nasema Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema. Bwana, ogopa teknolojia, Mungu na teknolojia. Yanga kundi lake tunalifahamu, Simba kundi lake tunalifahamu. Wiki hii ndio mikiki hii inaanza. Nazungumzia maoni yako sasa, wewe ni yapi? Kwa sababu nimeona hata pia watu wengi sana wametuzunguka hapa kwa faida tu, namna ambavyo wanavuka.
Nimewaambieni pale Yanga ndio timu pekee imepangwa kundi jepesi kuliko timu yoyote, na ikishindwa kuvuka mwaka huu group stage, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Habari na Michezo inapaswa itoe adhabu ya viboko wachezaji wote wa Yanga
Unazikumbuka lakini timu ambazo ziko kwenye kundi lake.
pamoja na viongozi wao.
Unazikumbuka lakini timu ambazo ziko kwenye kundi lake.
Nazijua yupo National Ali, yupo Farabati, yupo Jessica Ba, ndio timu grupu pekee.
Sawa.
Yaani Yanga kapendelewa kuweka kwenye vibonde. Asipovuka wachapo viboko wote kwa kufedhesha timu, kufedhesha taifa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Yanga anavuka.
Ndio kidogo na afadhali kwenye hiyo grupu. Ana afadhali, unaelewa? Kidogo ana afadhali. Kwa sababu si unajua kwenye wabovu kuna mbovu, kuna afadhali. Ukiangalia Yanga na wale Farabati, National Ali na Jessica, yeye kidogo na nafuu. Kidogo.
Kundi.